Swala la ajira kwa vijana, kama ilivyokuwa maeneo mengine ya nchi na kote duniani, swala la ajira pia limejitokeza. Hata hivyo, jitihada mbalimbali zinaendelea. Wanaoijua Tanga wanafahamu kwamba hata wahamiaji wengi wa hapa Tanga walikuja kwa sababu ya bandari yake. Tayari tumeanza kuifufua bandari hiyo. Mizigo au mzigo umeongezeka toka tani 400,000 hadi tani 1,200,000. Ongezeko hili limeongeza ajira za vijana kwa Wanatanga vile vile. Mipango yetu ya baadaye ni kuifanya bandari ya Tanga kuwa maalum kwa mbolea na mazao ya kilimo. Tunaamini haya yatachangia pakubwa katika upatikanaji wa ajira za vijana. Vile vile miradi mbalimbali ya BBT ile ya vijana pamoja na mradi mkubwa wa umwagiliaji wa Mkomazi itachangia pakubwa katika kutengeneza ajira. Aidha, kupitia sera zetu za biashara na uwekezaji, tunaendelea kurahisisha ufanyaji wa biashara na kuvutia wawekezaji wakubwa hapa Tanga. Uwekezaji huo bila shaka utaongeza fursa za ajira kwa vijana. Ni jana tu nilikwenda kuzindua kiwanda cha chokaa na saruji cha Maweni Limestone ambacho kimeongeza ukubwa wa kiwanda, na ni wazi kuwa upanuzi huo unakuja na fursa za vijana. Ajira zilizofanywa pale baada ya upanuzi ni 824, 424 za moja kwa moja na ajira 400 zisizokuwa za moja kwa moja. Sasa viwanda vya aina hii tutaleta Tanga ili kutoa ajira kwa vijana.